Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama sikupendi? Yaani mwanamume umekuwa king'ang'anizi kama nini? Eh? Nishakwambia sikupendi, mbona unielewi wewe?
Lakini Arafa, tambua mimi nakupenda.
Hivi wewe hujui kukataliwa? Eh? Eti haujui kukataliwa wewe mwanamume? Maana mwanamume umekuwa king'ang'anizi, yani mpaka unaboa yani. Eh? Mimi nishakwambia sikutaki, sikupendi.
Lakini Arafa, tambua mimi nakupenda sana. Na uko moyoni. Kwa nini kila siku unapenda kukatisha hisia zangu? Naomba siku moja basi na mimi uniambie kuwa unanipenda, nijisikie vizuri, nipate amani ndani ya moyo wangu.
Eti nakupenda Arafa. Nikwambie kitu. Sitaki unipende, na kingine naomba usinipotezee muda wangu. Kama wewe hauna kazi za kufanya, tuache sisi wenye kazi tukafanye, sawa? Endelea na hizo habari zako za kipuzi ambazo sielewi. Kitu nakupenda nakupenda. Nachokwambia, siku nyingine ukiniona napita, yani uniogope kama ukoma. Sawa wewe kaka? Sitaki unanisimamisha simamisha. Na ukiendelea hivyo, nitajua mimi cha kukufanya.
Majuto,
Niambie mwanangu.
vipi?
Fresh, kwema?
Mbona nakuona kama upo sawa?
Mimi niko sawa mwanangu, vipi?
Ila mimi ni mtu mzima Majuto. Nakujua, nakufahamu, we ni mtu wangu wa karibu. Unapokuwa kwenye tatizo, mimi natambua. Ila kuna sehemu nawahi. Nitakuja kwenu.
Basi.
Poa basi.
Tom, sikufichi ndugu yangu. Nampenda sana Arafa. Lakini hana hisia na mimi kabisa. Na sielewi nifanye nini.
Unajua, labda nikwambie kitu tu ndugu yangu. Sawa wewe alafu umempenda. Lakini kaa utambue, siku zote unapoenda kumtongoza mwanamke kuna majibu mawili ambayo atakayekugaia, kukubaliwa au kukataliwa. Halafu wewe amekukataa. Mimi nachokushauri ndugu yangu, tafuta mwingine. Usifosi. Itakuja kukugharimu. Na imani kabisa Arafa hana mapenzi na wewe. Laiti angekuwa na mapenzi na wewe, angesha kukubalia.
Unachosema ni kweli Tom. Ila kuna vitu viwili ambavyo mimi vinanichanganya mpaka leo hii. Macho na moyo. Macho yakimuona Arafa yanapelekea taarifa moyo wangu. Moyo unamhitaji Arafa. Lakini moyo nao pia unanichanganya. Naona kabisa una nafsi hizi mbili. Inayoniambia niachane na Arafa kwa sababu imeshashindikana. Na kuna nyingine inaniambia kwamba usikate tamaa, ipo siku atakukubalia. Hivyo nazidi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Lakini kuna kitu mimi nimekiwaza.
Kitu gani tena?
Nahitaji nimfuate Arafa kwa mara ya mwisho. Nimwelezee hisia zangu kwa mara ya mwisho. Huenda atanielewa. Na nikiona amenikatalia kabisa, nitahakikisha nitafanya kitu kwa ajili yake.
Mbona unanichanganya? Ni kitu gani unachotaka ufanye?
Wewe ni rafiki yangu, nitakwambia.
Poa.
Umekuja na jipya gani?
Sina jipya. Nimekuja na swali langu lile lile. Nataka kujua ni kweli unahitaji kuwa na mimi?
Ndio, sitaki kuwa na wewe.
Okay. Na mimi nishakata tamaa. Na ndio maana nimerudi tena ili niongee na wewe. Nadhani ndio itakuwa mara ya mwisho mimi kuongea tena na wewe. Kwa sababu unaona natwanga maji kwenye kinu lakini hamna chochote ninachokipata. Hivyo nikwambie tu nimelizia.
Naona sasa umekuwa. Na kwa kuwa umetambua hilo, nashukuru.